Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema kwamba tamko la muungano wa kujihami wa nchi za magharibi NATO kwamba wanachama wa Ukraini katika kambi hiyo ya kijeshi inaongozwa na Marekani hauwezi kubatilishwa inamaanisha kuwa taifa la Ukraini au muungano huo na ikiwezekana zote mbili zinapaswa kutoweka. Taarifa pamoja iliyopitishwa na viongozi wa mataifa ya NATO wakati wa mkutano wa kilele mjini Washington DC wiki hii ilionyesha kuunga mkono haki ya Ukraine ya kuchagua mipangilio yake ya usalama na kutangaza kwamba iko kwenye njia isiyoweza kubatilishwa kwa ushirikiano kamili na Euro-Atlantic, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO. Urusi imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba kwa kujiunga kwa Ukraine kwa NATO kutavuka mstari mwekundu, ikitaja kupanuka kwa umoja huo barani Ulaya kama moja ya vichochezi muhimu vya uhasama wa sasa wa Ukraine. Hitimisho ni dhahiri, tunapaswa kufanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba njia isiyoweza kubatilishwa ya Ukraine kuelekea NATO inaisha kwa kutoweka kwa Ukraine au kutoweka kwa muungano wa NATO. Afadhali zote mbili ziondoke, Medvedev amesema. Maneno ya taarifa hiyo ya pamoja ya NATO, kulingana na ripoti za vyombo vya habari, yalikusudiwa kumfurahisha kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye ametaka taifa lake kujiunga na NATO haraka iwezekanavyo ili kutetea maslahi ya magharibi kutoka kwa Urusi. Lakini nchi wanachama ikiwa ni pamoja na Marekani wameweka wazi kwamba Ukraine haitoweza kujiunga na muungano huo hadi mzozo wake na Urusi utakapomalizika. Na kwingineko ni kuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amemtaka rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuungana naye katika juhudi za kutafuta suluhu ya amani katika mzozo wa Ukraine. Viongozi hao wawili walikutana kando ya mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington. Katika video ya tukio hilo iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa waziri mkuu Orban siku ya Jumatano, Orban alitoa wito kwa Erdogan kuunga mkono dhamira ya amani na kuongeza kuwa kwa juhudi za pamoja tunaweza kuchukua hatua inayofuata kuelekea amani. Orban alibainisha kuwa misimamo ya Moscow na Kiev inasalia mbalimbali kutoka kwa kila mmoja, lakini alimtaja rais wa Uturuki kama kiongozi pekee aliyefanikiwa katika upatanishi wa mzozo huo hapo awali. Orban alikuwa akirejelea mpango wa nafaka wa Ukraine uliofana huko Ankara mnamo mwaka 2022. Kiongozi huyo wa Hungary yuko kwenye misheni ya amani tangu nchi yake ichukue urais wa zamu wa Baraza la Ulaya mwezi huu. Orban amesema kuwa analenga kupata suluhu ya mgogoro wa Ukraine kwa kufanya mazungumzo na wahusika wakuu watano katika mzozo huo, ikiwa ni pamoja na Ukraine, Russia, China, Umoja wa Ulaya na Marekani. Katika wiki chache zilizopita, Orban tayari amekutana na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz, alisafiri hadi Kiev kukutana na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky na alitembelea Moscow kuzungumza na Rais Vladimir Putin, lakini pia alikutana na Rais wa China Xi Jinping mjini Beijing. Hata na hivyo, maafisa wakuu wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakikejeli ziara za kidiplomasia za Orban, wakisisitiza kwamba hakuna mazungumzo yanayoweza kufanywa bila kuhusika moja kwa moja kwa Ukraine na sio na Urusi. Baadhi ya maafisa wa Umoja wa Ulaya wanafikiria kubatilisha urais wa Hungary kutokana na hatua za Orban. Hiyo ni kulingana na jarida la Politico. Orban amepuuzilia mbali ukosoaji huo na kueleza kuwa hahitaji mamlaka yote maalum kuzungumza na pande zinazohusika katika mzozo wa Ukraine katika juhudi zake za kutafuta suluhu ya amani. Kiongozi huyo wa Hungary amekiri kuwa nchi yake haina nguvu za kutosha za kisiasa kuwa na athari kubwa katika mzozo huo ambao amesema lazima utatuliwe na nguvu kubwa zaidi. Hata hivyo, amesisitiza kwamba Budapest ina uwezo wa kuwa chombo kizuri mikononi mwa Mungu katika kuendeleza amani na si vinginevyo. Wakati hayo yakijiri, Kiev imetia saini mkataba wa usalama na Luxembourg siku ya Jumatano, huku kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky akielezea makubaliano hayo kama ushirikiano wa kisiasa na wa msingi wa thamani. Luxembourg ni nchi ndogo na ina idadi ya watu 672,000 ambayo inashiriki mipaka na Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji. Ni mmoja wa wanachama waanzilishi wa NATO. Zelensky na waziri mkuu wa Luxembourg Frieden walitia saini mkataba huo huko Washington, ambapo walikuwa wakihudhuria mkutano wa kilele wa NATO. Ukraine imetia saini baadhi ya dazeni mbili za mikataba ya nchi mbili sawa na wanachama wa NATO tangu mwanzoni mwa mwaka huu, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Umoja huo umeondoa wanachama wa Kiev hadi pale mzozo wa Urusi utakapotatuliwa. Mnamo mwezi Juni, Ukraine ilitia saini mikataba ya usalama na Marekani na Umoja wa Ulaya EU. Hakuna hati yoyote kati ya hizo iliyo na uwezo wa kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO ambacho kinasema kuwa shambulio dhidi ya mwanachama mmoja lazima lichukuliwe kama shambulio dhidi ya umoja huo kwa ujumla. Mikataba hiyo haiamuru kwamba wafuasi wa Kiev lazima wahusishwe moja kwa moja katika mapigano na Moscow. Maandishi yaliyochapishwa na Kiev yanasema kwamba Luxembourg itachukua jukumu la ushirikiano na Estonia na Ukraine ili kuimarisha uwezo wa teknolojia wa Ukraine na kushiriki katika mipango inayolenga kuimarisha jeshi la anga la Ukraine pamoja na silaha.
Luxembourg itaunga mkono Kiev kupitia utoaji wake wa taarifa za kijasusi, uchunguzi pamoja na kikosi cha anga pamoja na wanamitandao. Pia Luxembourg itasaidia kutoa mafunzo kwa jeshi la Ukraine. Waziri Mkuu wa Luxembourg aliandika kwenye ukurasa wa X kwamba lengo letu ni kuhakikisha usalama, utawala wa sheria na uhuru katika Ulaya. Moscow imesema mara kwa mara kwamba kuendelea kuwasilisha silaha kwa nchi za magharibi kwenda Ukraine kunarefusha tu mzozo huo. Muungano wa kujihami wa nchi za magharibi umeishutumu China kwa kuwa mwezeshaji madhubuti wa kampeni ya kijeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine na kusababisha kemeo la hasira kutoka Beijing kuhusu mawazo ya vita baridi na matamshi ya kivita kambi ya kijeshi inaongozwa na Marekani. China na Urusi zimeonyesha uhusiano wao kama ushirikiano bila kikomo ambao umeimarishwa tangu nchi za magharibi ziweke vikwazo vikali dhidi ya Moscow kufuatia kuzuka kwa mzozo wa Ukraine. Wakati wa ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Beijing mwezi Mei, yeye na mwenzake wa China Xi Jinping walitangaza zama mpya katika uhusiano wa kimkakati wa mataifa hayo. Wanachama wa NATO walipinga uhusiano kati ya Beijing na Moscow katika tangazo lililotolewa kwenye mkutano wa kilele wa miaka 75 umoja huo huko Washington DC, wakidai kwamba China inaendelea kupinga maslahi yetu, usalama na maadili yetu. Kuongezeka kwa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na China na juhudi zao za kuimarisha na kuunda utaratibu mpya wa kimataifa unaozingatia sheria ni sababu ya wasiwasi mkubwa tulionao, iliongeza hati hiyo ambayo ilitiwa saini na wakuu wa nchi na serikali wa NATO. Kambi hiyo ya kijeshi inaongozwa na Marekani imeshutumu zaidi China kwa kuimarisha sekta ya ulinzi ya Urusi kwa kuipatia baadhi ya vifaa vya udukuzi na mitandao. Akijibu madai hayo, msemaji wa ujumbe wa China katika Umoja wa Ulaya aliyataja kama ya uchochezi yenye uongo na kashfa za wazi dhidi ya Beijing, na China imewasilisha hasira zake kwa kambi hiyo. Msemaji huyo amesema ujumbe huo ulikariri kuwa China sio muasisi wa mgogoro wa Ukraine na kusisitiza kuwa Beijing inatafuta kukuza mazungumzo ya amani na kutafuta suluhu ya kisiasa na si vinginevyo. China kamwe haitoi silaha hatari kwa upande wowote wa mzozo na kutekeleza udhibiti mkali wa usafirishaji wa bidhaa zinazotumika mara mbili. Msemaji huyo alisema badala yake NATO ndio imekuwa ikichochea moto katika mzozo wa Ukraine. Beijing pia ilionya NATO kutokana na kujitanua kwake katika eneo la Asia Pacific na kuvuruga amani katika eneo hilo, ikishutumu nguvu fulani ya kujaribu kudumisha utawala. NATO inapaswa kuacha kusingizia kile kinachoitwa tishio la China na kuzusha makabiliano na ushindani, taarifa ya ujumbe huo ilihitimisha. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limewataka wakazi wote waliosalia kwenye mji wa Gaza kukimbilia kusini mwa mji wa Deir al-Bahr. Wito huo ukija wakati huu ambapo jeshi la Israel likizidisha operesheni zake za kijeshi huko Palestina, ikiwa ni pamoja na uvamizi kwenye kambi ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi ambalo ilisema lilikuwa likitumiwa na Hamas. IDF imetoa maonyo kadhaa ya kuhama katika jiji la Gaza katika siku chache zilizopita, wakati wanajeshi wa Israel wakifanya operesheni katika vitongoji vyake vya magharibi, kusini na mashariki, kulingana na gazeti la Times of Israel. Takriban Wapalestina 200,000 wamesalia katika sehemu ya kaskazini eneo hilo, gazeti hilo limesema likinukuu makadirio ya IDF. Ndege za Israel zimedondosha vipeperushi zikiwataka raia katika jiji la Gaza kuondoka kwa sababu eneo hilo litakuwa eneo hatari la mapigano. Vipeperushi vilielezea njia salama mbili za uokoaji kuelekea kusini. Ofisi ya Umoja Mataifa kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imeonya kwamba amri za hivi punde za kuwahamisha raia hao zitazidisha hali mbaya ambayo tayari iko katika eneo la Gaza, ambapo idadi kubwa ya watu wameyakimbia makazi yao tangu kuanza kwa vita mnamo mwezi Oktoba. Maagizo hayo yatachochea mateso makubwa kwa familia za Wapalestina ambao wengi wao wamelazimika kuyahama makazi yao tena na tena, shirika hilo limesema. OCHA ilionya kwamba kuhama mara kwa mara kwa Wapalestina kunafanya kazi ya vikundi vya misaada kuwa ngumu zaidi kwa sababu wanalazimika kurejesha shughuli zao za misaada tena na tena. Wafanyakazi wa misaada wanaitikia, lakini kile wanachoweza kutoa kinapungukiwa sana na mahitaji. Mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja Mataifa katika eneo linalokaliwa na Wazayuni la Palestina, Mahmad Hadi, aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani uliofahamika kama Twitter. Wakati wa hatua za mwanzo za uvamizi wa Gaza, Israel iliwaambia Palestina kuhama kutoka sehemu ya kaskazini eneo hilo. Wakati IDF ikipanua mashambulizi yake, jeshi liliwaagiza watu kuondoka katika maeneo fulani ya kusini, ikiwa ni pamoja na mashariki mwa Khan Yunus na Rafa, mji ulio karibu na mpaka wa Misri ambao umekuwa kambi kubwa ya wakimbizi. IDF imesema inaendelea na shughuli zake za kijeshi kwa kutegemea taarifa maalum za kijasusi huko Rafa na sehemu nyingine za Gaza.
Jeshi la Israeli limekuwa likisema mara kwa mara kwamba litatimiza dhamira yake ya kuangamiza kabisa wanamgambo wa Hamas na makundi mengine yanayofungamana na Gaza, na mateka wa Israeli waliosalia mikononi mwa Hamas watarudishwa Israel. Akihutubia bunge la Knesset hiyo Jumatano, waziri wa ulinzi Yoav Gallant alisema hatua za jeshi la IDF zimesababisha kuangamizwa kwa zaidi ya magaidi 14,000 na kuanguka kabisa kwa mifumo ya kijeshi ya Hamas.